Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutakwenda kusoma somo kuhusiana na matumizi ya njia za kuzuia ujauzito kwa maana mimba, namna gani zinaleta madhara au athari kwa mtumiaji mwenye kutumia. Na tutagusia kidogo changamoto zinazokumba wanawake wengi kushindwa kupata ujauzito. Tutagusia vipengele hivyo. Lakini katika njia leo mimi nimechagua njia nne. Njia za kuzuia mimba ziko nyingi, lakini leo mimi nimechagua njia nne za kuzijadili na kuzizungumzia. Maana njia hizi ndio njia kuu watu wengi hupenda kuzitumia. Njia ya kwanza ni njia ya sindano, na njia ya pili ni njia ya vidonge, na njia ya tatu ni njia ya kitanzi, na njia ya nne ni njia ya kijiti. Kwa hiyo bila kuchelewesha muda tutaanza kwenye njia ya kwanza. Njia ya sindano ni njia maarufu, mwanamke hukwenda kuchoma sindano, na sindano hizi humsaidia mwanamke kutopata ujauzito kwa lengo hasa labda afanye starehe au hayuko tayari kuzaa kwa wakati huo. Tutaanza madhara yanayotokana na njia ya sindano kwa mwanamke. Namba moja, anakuwa na tatizo la hedhi. Hedhi inakuwa haina mpangilio maalumu, ima inaweza ikawahi, ima inaweza ikafanyaje, ima inaweza ikachelewa. Kwa hiyo hedhi inakuwa imevurugika, kuharibika kwa mfumo mzima wa hedhi. Namba moja. Namba mbili, anakuwa anasumbuliwa na tatizo la kichwa kuuma mara kwa mara. Kama ukiona kichwa kinauma mara kwa mara, umechoma sindano, ujue sindano hiyo inakutesa. Japokuwa ziko sababu zingine hata za homa zinapelekea mtu kuumwa na kichwa, lakini pia kuumwa kichwa mara kwa mara ni sababu ya mtu aliyotumia njia za kuzuia mimba na ikiwemo ni sindano. Namba tatu, mtu huyu anakuwa anasumbuliwa na tatizo la kizunguzungu. Kizunguzungu akimkauki, akimwachi muda wote kinamuandama. Japokuwa kupungukiwa kwa damu au kuongezeka kwa damu kupita kiasi kizunguzungu hutokea, lakini nazungumzia kama mtu huyu anakuwa amechoma sindano ya kuzuia mimba, kizunguzungu kinakuwa hakikauki. Namba tatu hiyo. Namba nne ni kuongezeka kwa uzito. Mara nyingi watu hao wanakuwa wanene kupita kiasi. Anaweza kawa mnene lakini sio mzito, anaweza kawa mzito lakini sio mnene. Vyote vinajitokeza kwa wakati mmoja. Nisha kusema ya kwamba ipo binti namfahamu alitumia njia hizi akaongezeka kilo. Binti ana miaka 24 akatoka kilo 65 mpaka 108. Mtoto mdogo. Hiyo njia za kutumia uzazi wa mpango hizo zinaitwa, kwa ajili ya kuzuia mimba. Namba ngapi hiyo? Namba 4. Namba 5, mtu huyu anakuwa anasumbuliwa na kichefuchefu mara kwa mara. Kichefuchefu akikauki, akimwachi, kumwandama, kumsokota muda wote. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu hii. Lakini namba 6, anakuwa anapata hedhi yenye mabonge. Yaani anapoingia period anatoka hedhi na damu ina mabonge mabonge. Mabonge haya yanamtisha, yanamuogopesha, ni kitu gani? Hiyo jue ni malipo ya sindano iliyochoma katika kuzuia mimba usipate mimba. Alafu namba 7 ni kutoka na damu nyingi kipindi anapoingia period. Unatoka na damu mpaka unashangaa, mpaka pedi inakuwa haisaidii. Hizo ni sababu 7 au dalili 7 tumezisoma kwa mtu aliyotumia sindano, ni hayo madhara yanayomfika na kumwandama. Kwa hiyo tunahamia katika kipengele namba 2, kwa mtu yule ambaye atatumia vidonge kuzuia mimba. Vidonge unavijua mwenyewe, viko aina nyingi, hatuwezi kuvitaja. Kama unajua ulitumia kidonge na kidonge unajua kwa ajili ya kuzuia mimba, haya ndio tutayavuna. Tunafuata sababu zifuatazo, ni sababu zinazopelekea mwanamke kutokewa baada ya kutumia njia ya kidonge kuzuia mimba au vidonge kuzuia mimba. Namba 1, mtu anayotumia vidonge kuzuia mimba anaathiri mfumo wa uzazi. Mfumo wa uzazi unaharibika. Chango la uzazi, hormone imbalance, haviishi kumwandama. Mtu huyo anakusumbuliwa sana matatizo ya mfumo wa uzazi kwenye via vya uzazi. Namba 3, anakuwa na uzito kupita kiasi, uzito unaongezeka, anakuwa bonge, na uzito unapelekea kwa uchovu na kufungua maradhi ya magonjwa mengine. Lakini namba 2 hiyo hiyo, namba 2 sio namba 3, namba 2 ni uzito kupita kiasi. Lakini namba 2 anapelekea kuwa na ute mwingi ukeni na ute wenye uzito, na ute huo ndio unakuwa unamsaidia yeye kuzuia kupata ujauzito. Kwa hiyo anapita vidonge vya majira, lakini salamu zitawafikia wakisikiliza.
Namba tatu, mtu huyo anakuwa anasumbuliwa na tatizo la kuumwa sana kwa kichwa, kichwa kinamuuma mara kwa mara. Lakini namba nne, kichefuchefu akimkauke akimwachi kama mjamzito, japokuwa si mjamzito na ujauzito wenyewe kauzuia. Namba tano, anapoteza hedhi, hedhi inapotea, inakoma, inaacha, anakuwa hana hedhi. Mwanamke ana mwaka mmoja, miaka miwili bila kuingia period. Ni jambo la ajabu, lakini hayo ni malipo ya kutumia vidonge vya kuzuia mimba. Ima atakuwa kama alikuwa ajui, basi leo ndo tunampa taarifa na tuangalie namna gani tunaweza tukamsaidia. Namba sita, tarehe za hedhi kubadilika. Tarehe zinakuwa zisomeki, ima unawahi au unachelewa, hauwezi kupitiliza. Baada ya kuingia siku 3 kaingia siku 7 mpaka wiki 2, vidonge hivyo. Lakini namba saba, unapelekea maradhi, yani kushambulia tatizo la ini. Unawezekana baadaye ukapata tatizo la ini kutokana na dawa hizo ni kali, na ini ndio kazi yake kuchuja sumu, na sumu unazokunywa ni kali. Hiyo ni namba saba. Lakini namba nane, mtu huyu anakuwa yuko hatarini kupata ugonjwa wa kisukari. Kama umepata kisukari na ulikuwa unatumia vidonge kwa muda mrefu hivi, basi jua ndo malipo hayo. Kisukari chako kimetokana na nini? Vidonge vya uzazi wa mpango ulivyokuwa unavitumia, na vidonge vyenyewe havieleweki, unajinunulia ili mradi, maana vingine wanasema wanaagiza online. Lakini pia namba nane ndio hiyo kisukari. Lakini namba tisa, mtu huyu anakuwa yuko katika hatari ya kupata ugonjwa wa moyo, na ni maarufu kuhusiana na vidonge hivi. Utumiaji wa madawa kupita kiasi bila kuzingatia uzito uliokuwa nao na umri uliokuwa nao ni hatari, ima kwa watoto wadogo hata watu wazima, unakuwa katika hatari ya kupata ugonjwa wa moyo. Lakini namba 10, mtu huyu anakuwa yuko katika hatari ya kupooza, kupata stroke. Kwa mtu ajiangalie kuhusiana na hizi dawa anazozitumia. Je, anatumia kwa kujua au anatumia kama fasheni ili mradi ale chipsi kuku asipate mimba? Ajue kuna magonjwa mengine atahadharisha ambayo makubwa kabisa, ambayo magonjwa hayo ukiyapata hata mwanaume atakuwa hakupendi tena. Hiyo ni sababu namba 10. Lakini namba 11, mtu huyu hedhi ya mabonge lazima awe nayo. Hedhi ya kutoka mabonge mabonge anakuwa inamtoka na inamsumbua mara kwa mara. Na ujiulize unafanya hivyo faida yake inakuwa iko nini? Lakini sababu namba 12, anakuwa anatoka na damu nyingi wakati anapoingia period au wakati wa hedhi. Tumemaliza kipengele cha pili kinachohusiana na madhara ya kutumia vidonge kama sababu ya kuzuia mimba. Tunaingia kipengele cha tatu, ni kitanzi. Kitanzi wanakijua wenyewe, kitanzi wanakiweka vipi? Kitanzi ni njia mojawapo inayotumika katika kuzuia mimba kwa kina mama na kina dada ambao wanaitumia. Je, madhara yao wanaijua? Ima watakuwa wanajua lakini wanakausha, au watakuwa hayajui. Kama watakuwa hayajui, basi leo ndio tunawaambia madhara yao yako vipi. Tunaanza namba moja. Namba moja, huyu mtu huyu anakuwa anasumbuliwa na tatizo kutoka damu ovyo. Damu ovyo, sometimes hauko period lakini damu zimekutoka, unavuja damu. Au period unaingia damu zinamwagika kupita kiasi, unatoka na damu ovyo. Nikisema hivyo kama mtumiaji wa kitanzi unakuwa unanielewa, miongoni mwa mambo hayo yanakutokea unakuwa unayafahamu. Lakini na namba 2 inakuwa ni kutibuka kwa mfumo wa uzazi. Inakuwa inapelekea mwanamke huyu anatibuka kwa mfumo wake wa uzazi. Mfumo wa uzazi unatibuka na kuharibika kutokana na kutumia kitanzi. Namba 3 inapelekea kuongezeka upana wa uke. Usije ukajiona uke wako umekuwa mpana unajishangaa imekuwaje. Kitanzi ulichoweka ni miongoni mwa sababu kupelekea mwanamke kuongezeka kwa upana wa uke. Lakini namba 4 hupelekea kufunga kwa kizazi. Mwanamke huyu kizazi chake kinakuwa cha taabu na cha shida. Haya ni madhara yatokanayo na kutumia kitanzi. Lakini namba 5 na kumalizia ni matatizo ya hedhi yote yanakuwa yakimsumbua. Hiyo hedhi inakuwa ikimsumbua sana, ima kupitiliza, kukoma, kuacha, kutoka mabonge au kutoka damu nyingi wakati wa hedhi yenyewe. Lakini tukienda na kumalizia njia ya mwisho ni njia ya kijiti. Njia ya kijiti. Hii njia ya kijiti sasa, ndugu yangu, njia ya kijiti ni hatari pia. Njia ya kijiti, madhara yatokanayo na njia ya kijiti, mtu anapata kansa. Kansa, nikisema kansa utakuwa unaielewa. Kama uelewi kuhusiana na kansa, muulize na ulio karibu yako akufahamishe kuhusiana na ugonjwa wa kansa. Ni ugonjwa hatari sana kwa mwanadamu. Lakini namba 2 inapelekea mtu kuchanganyikiwa akili. Usimwone mtu kachanganyikiwa akili, unachomwambia kuelewe, kusikia na kwa kama na mawenge, huenda akatumia kijiti. Kijiti kinavuruga mtu, anapelekea kuchanganyikiwa kwa akili, anakuwa mwenye viashiria hivyo kama kachanganyikiwa na akili. Lakini inapelekea magonjwa kama pressure, mtu anapata ugonjwa wa pressure au kama ugonjwa wa moyo na kadhalika. Lakini namba 4 inapelekea maumivu katika baadhi ya sehemu. Maumivu hayo yanakuwa kipindi cha hedhi, maumivu hayo, maumivu ya viungo. Haya yote ni madhara ya kutumia vidonge hivi kama njia za kuzuia mimba. Maumivu ya kichwa yanakuwa hayaachi mara kwa mara. Lakini namba 5 lazima tuguse tatizo la hedhi. Mtu huyu tatizo la hedhi haliwezi kumwacha, lazima limsumbue na limuandame na limpe kashikashi sana.
Kwa hiyo tumesoma hizo ni njia nne watu wanazitumia mara nyingi kuweza kuzuia mimba au ujauzito, wasipate ujauzito, wale starehe wenyewe wanasema wale ujana, na hayo ndo madhara yatokanayo na hizo njia. Kwa mtu yoyote atakuwa anazitumia, wakati anazitumia awe anajua, isije kuwa anazitumia lakini afahamu kile anachokitumia madhara yake ni nini. Kwa tuishie hapo kwa kipengele hicho cha mwanzo. Sasa tuje matokeo ya jumla, kuconclude ripoti. Je, watu wanaotumia hivyo wanakuwa katika hatari gani? Asilimia kubwa watu wanaotumia mambo kama haya, hatari yake ni hiyo, kushindwa kuzaa kabisa, kuwa ni tasa, hawezi kuzaa kabisa, au kama atakuwa na uwezo wa kuzaa basi anashika mimba, mimba zinatoka, mimba zinaporomoka, au anashika mimba, mimba zinaharibika, au hana uwezo wa kushika mimba kabisa. Haya ni miongoni mwa madhara yatokanayo na watu wanaotumia hizi dawa. Sasa huenda labda unataka kuzaa, unataka mtoto, lakini uko katika hali hii inakusumbua, basi jambo hili utathmini, haya ni mambo uliyofanya, haya matokeo yake ni kawaida, ni jambo lenye kufahamika. Japokuwa kuna maelezo marefu ya kitaalamu, unaweza kuelekezwa namna gani hizi njia zinapelekea mpaka kubloku huo mfumo mzima wa uzazi, mtu kushindwa kuzaa na kuwa tasa. Lakini kutokana na muda hautoshi na pia lugha ni ya kitaalamu zaidi, na mtu akielekezwa inaweza ikamvunja moyo kuelewa, maana taaluma inakuwa ni kubwa, na yeye ndio kujaliwa kusoma kama sisi alishia darasa la pili au darasa la tatu. Sasa lakini mtu yupo ana madai, yeye anasema ya kwamba mimi sikuwahi kutumia njia namna yoyote ile ya kuzuia uzazi wa mpango. Sikutumia kijiti, sikutumia sindano, sikutumia kidonge, sikutumia kitanzi, lakini mimi bado nasumbuliwa na tatizo la kutokupata mimba. Je, ni mambo gani yanapelekea mwanamke kutopata ujauzito? Jambo la kwanza ni makadirio ya muumbaji alivyoumba. Labda huenda umekadiriwa hivyo kuumbwa kwako sio mwenye kuzaa, ni jambo namba moja. Lakini usikate tamaa, unatakiwa kufanya sababu kwa kuhangaika, kupambana kuweza kuhakikisha unaweza kuzaa. Ikitokea basi umefanya jitihada na hujazaa, basi ni makadirio, maana watu wao wapo wameumbwa sio wenye kuzaa. Namba moja. Lakini namba mbili, mtu huyu anaweza kawa yeye hana tatizo, tatizo analo mwanaume wake. Mwanaume na chango la uzazi ambao mbegu zake zinakuwa dhaifu, mbegu zinakuwa ndogo, hazina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Kwa hiyo unaweza kuwa tatizo sio lako. Kwa hiyo unaweza kuta wewe katika ndoa yako unashindwa kuzaa kwa sababu mume wako ndio ana tatizo, na tatizo hilo ni chango la uzazi. Kwa hiyo inabidi afahamishwe na aelimishwe namna gani anaweza kupata matibabu, kutibiwa kuhusiana na chango la uzazi, aweze kuboresha na kurutubisha mbegu zake zikae sawa, aweze kumpa mwanamke mimba. Hiyo ni sababu namba mbili. Lakini sababu namba tatu, mwanamke anaweza kuwa anasumbuliwa na tatizo la hormone imbalance. Hormone imbalance nasema mvurugiko wa homoni. Sasa mvurugiko wa homoni una dalili nyingi sana, kama uke kuwa mkavu, uke kuwa mdogo, maumivu ya kipindi cha hedhi, wakati na baada ya hedhi. Kwa hormone imbalance ina dalili nyingi sana, ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mwanamke kutoshika ujauzito, kwa sababu vile vichocheo vinakuwa katika hali, havipo katika hali ya usawa. Sababu namba tatu hiyo. Lakini sababu namba nne, tatizo la chango la uzazi ni tatizo mashuhuri kwa wanawake. Kama una chango la uzazi kwa mwanamke, kwako kupata ujauzito ni tabu. Unatakiwa upate tiba ya chango la uzazi, maana chango la uzazi ni ugonjwa unaweza kumwanza mtu toka akiwa utotoni. Kwa kama una hiyo hali inabidi uifahamu, na tushasomesha darasa lingine kuhusu chango la uzazi. Kama hujasikiliza hizo clip za chango la uzazi, tenga muda utafute hizo clip uweze kuangalia ni chango la uzazi namna gani zinapelekea mtu kuweza kupelekea asipate ujauzito. Kwa hizo ni sababu nne nyingine za ziada ambazo zinaweza kumpelekea mwanamke asipate ujauzito kutokana na yeye mwenyewe hajatumia njia za kuzuia mimba lakini apate ujauzito. Sababu namba 4. Lakini sababu namba 5 ni umri kusogea. Umri unavyokwenda basi unakuwa huwezi kupata ujauzito maana hedhi inakoma. Sababu namba 5 hiyo. Sababu namba 6 ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mtu asipate ujauzito kama inavyotakiwa, kwa sababu ni kitu kibaya sana, kina athari nyingi. Sababu namba 6. Lakini sababu namba 7, ongezeko la mwili kuwa mnene kupita kiasi ni miongoni mwa sababu dhaifu, lakini inatajwa ikiwa ni sababu hiyo inapelekea mwanamke kutoshika ujauzito. Lakini alimuhimu, sababu namba 8 ni sababu zile za ndani zinazohusiana na masuala ya mfumo wa uzazi, ambazo kama mayai, masuala ya mfuko wa uzazi, alikadhalika na mambo kama hayo. Lakini sababu namba 9 ambayo inapelekea mwanamke kutoweza kushika ujauzito ni kupata magonjwa kama PID, haya magonjwa ya uvimbe kwenye kizazi ni miongoni mwa sababu inapelekea kupata magonjwa kama ya kuvimba kwa shingo ya kizazi, kufunga kwa kizazi chenyewe, miongoni mwa magonjwa yanapelekea kupata swala zima la mwanamke kutopata ujauzito. Alimuhimu ni kwamba kama utapata wasaa, unaweza kufika katika kituo cha afya uweze kuwasikiliza, wakusikilize, wakupe matokeo, wakupime, Wajue ni sababu gani imepelekea kutopata ujauzito. Alafu kisha baada ya hapo uangalie sababu iliyotajwa na sisi tulizozitaja zinaendana, kuna uhusiano, vinanasibiana, kuna kufanana. Kwa muhimu ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea mwanamke asipate ujauzito, na miongoni mwa sababu hizo tumesoma leo. Sababu ya kwanza ni sababu hiyo ya wanawake kutumia dawa au njia mbadala za kuweza kuzuia asipate mimba, na njia hizo ni nne, na tumesomesha hizo njia namna gani zina madhara kutoka njia ya kwanza mpaka njia hiyo ya nne. Japokuwa wengine wanatumia njia nyingine kama za kienyeji, sio kuchemsha majani ya chai kwa muda mrefu na mtu kunywa, kadha wa kadha kadha wa kadha. Lakini tumuulize mtu huyo anaozuia asipate mimba, maana nilipata taarifa kuna mtu alinitafuta anasema nimuelekeze dawa ya kutoa mimba. Namuuliza kwa sababu gani unataka kutoa mimba? Anasema mtoto wangu nilikuwa naye ni mdogo na mwaka mmoja, kwa hiyo ndio maana sasa hivi nimepata mimba, nataka nimtoe mradi nimlee mtoto mwingine. Sasa huyu anaosema hivyo tumuulize, nani kasema huyu mtoto mwingine anozaliwa atamzuia mwenzake kulelewa? Hebu tujibu, huyu mtoto akizaliwa ndo atazuia mwenzake kulelewa? Au hiyo riziki wewe ndio unaipata kwa juhudi zako mwenyewe? Hapana, yule mtoto anakuja anapata kwa riziki yake. Unaweza kuwa na watoto wengi na maisha yako ni mazuri na tajiri. Unaweza kuwa na watoto wengi na bado maisha yako ni ya dhiki na ni ya tabu. Watoto ni utajiri, lakini haina maana ya kwamba kuna watoto wengi ndio utakuwa na pesa. Hapana, unaweza kuwa na watoto wengi ukawa na pesa, kwa watoto wengi pia huna pesa. Yote ni sehemu ya makadirio. Yupo mtu ana mtoto mmoja na maisha ya dhiki, sio mtoto mmoja hajazaa na maisha yake ni magumu. Na yupo mtu ana watoto 7, watoto 8, maisha yake ni mazuri. Kwa mtu asiogope jambo hili la kuzaa. Kuzaa ni kuzuri na ni jambo bora, mtu anatakikana azae. Sasa hali muhimu kwa mtu yoyote atakuwa anasumbuliwa na tatizo la kukosa ujauzito, kashahangaika, kateseka, clip na ujumbe umefika, basi wasiliane na sisi tuangalie namna gani tunaweza tukamsaidia ili kuweza kurejea katika hali ya kawaida. Lakini mtu anaweza akasema, vipi, mbona unatuacha kimya kimya, usitupe taarifa yoyote, tunaweza kujitibu vipi kwa sisi wengine ambao hatuna pesa au hatuna uwezo, hali yetu ni ngumu. Sasa nakupa kanuni na formula hii, sikilize namna gani unaweza ukaitumia ili mradi uweze kufanikiwa katika malengo yako. Kama una tatizo hili pia ushatumia tumia hizo dawa, tumia njia ifuatazo. Unatakiwa utafute pilipili manga ya unga nusu kijiko kikubwa. Pilipili manga unga nusu kijiko kikubwa utie kwenye sufuria. Ukishatia kwenye sufuria pilipili manga unga nusu kijiko kikubwa, uchukue tangawizi kubwa ukubwa wa kidole gumba, uiponde au uisage, utie kwenye sufuria. Kisha baada ya hapo utie maziwa lita 1 kwenye sufuria. Baada ya hapo uchemshe vizuri maziwa yako yachanganyika tangawizi pamoja na pilipili manga. Baada ya hapo uepue na uchuje. Ukishachuja sasa vile, ukishachuja vizuri, yaweke yapoe. Ukishaweka yapoe, chukua papai. Chukua papai, weka kwenye blender. Ukishaweka kwenye blender, chukua sasa hayo maziwa uliyochemsha ndio saga juisi. Ukishasaga juisi utapata juisi lita 1. Ukishapata juisi lita 1, hiyo juisi lita 1 utatakiwa unywe nusu lita. Nusu lita asubuhi, nusu lita jioni. Nafanya hivyo kwa muda wa siku 21, utaona mabadiliko makubwa, mabadiliko ya ajabu. Kama ulikuwa unasumbuliwa matatizo ya hedhi, hedhi kukoma, utaona inaweza hali ikaondoka. Hedhi ya mabonge itaondoka, maumivu wakati wa hedhi, kipindi cha hedhi, kabla ya hedhi, hiyo hali itaondoka. Maumivu ya kichwa, maumivu ya sio kichefuchefu, maumivu kadha wa kadha, dalili zote zilizozitaja hapa kwa asilimia kubwa kwa dawa nimeelekeza zitakuwa zenye kupungua na kuondoka. Ila kwa tatizo lako kama litakuwa sugu, limekomaa, limevuka, limechupa mipaka, basi wasiliana na sisi tuweze kusaidia kwa kutumia mimea tiba, lishe na virutubisho. Kwa tuishie hapa kwa leo. Ni mimi Profesa Kashaga, nashukuru sana kwa kutenga muda wako na kuweza kunisikiliza.